Ni kuona watoto zaidi ya watano, ushaona. Loko sina time hata kufulia watoto, sasa niko na time ya kufua, ya kuoga. Kitu tunaomba tu ni usaidizi wa serikali tupate na sisi kutoka kujikelisha idleness, tupate kitu cha kushughulikia watoto wetu, his future. Ushaona?
From today, let me start getting returns every morning on how many barons have been arrested, whoever it is, whatever status of the society, ni kurushwa kwa Land Cruiser nyuma. Hayo mengine tutaongea baadaye. Asante sana.
Una blada umpe huyu blada ajifunge.
Hii hapa kuna unajua takana uweke hivi sefu pia sije kanidunga kwanza.
Mfunge.
Unajua. Sikia hiyo sauti inakuwa hivyo. Ni venye bado sijafanya mambo.
Mombasa, Kenya's second largest city and the largest port in East Africa, has become a significant hub for drug trafficking. Heroin from Asia and cocaine from Latin America transit through Kenya, with Mombasa serving as a pivotal point before this illicit substance head to Europe. This has led a surge in drug abuse within the region, posing serious public health and social challenges. The city's strategic location and its long and poorly monitored coastline have made it an ideal location for international drug traffickers to smuggle drugs into the country. The illegal market, estimated at over 100 million euros a year, has led a substantial increase in the availability of hard drugs, particularly heroin, at minimal cost, creating a growing public health crisis in the region. As a result of the influx of drugs, the public health impact has been significant, with an estimated 3.5% of the population in Mombasa having tried heroin. Additionally, estimates suggest that there are between 2,500 to 5,000 frequent drug users in the city on a daily basis. The consequences of drug abuse extends beyond the harmful effects of drugs, as many users also contract AIDS and hepatitis C due to a lack of precautions.
Jina langu naitwa Ali Said na ni mwathiriwa wa madawa. Tumepata hii MAT therapy sahii mwaka wa tatu sahii, ninaendelea vizuri. Naweza kusema hii methadone therapy iko sawa na inatutia hope vizuri sana, mpaka wengine tumeanza kukubaliwa yani majumbani ambapo walikuwa haturuhusiwi hata kuingia yani.
Au sio?
Na twashukuru sahii tumepambana nayo. Mimi kivangu imenisaidia sana.
Haya, kabla tuendelee zaidi, ningependa pia kujua mwenzangu hapa.
I hope so.
Mimi jina langu ni Yusuf Matano Omar. Ni mkaazi wa eneo hili hili Freetown.
Kweli.
Sawa? Na ni recovering addict of methadone.
Mimi sitaki kuongea, ninakaa, mimi nataka nisimame.
Sawa? Uzuri wangu mimi naelezea, nimetumia methadone na nimeweza kujiepusha kwa mambo mengi sana ya dunia. Kwa ajili nimejielewa sahihi jambo baya ni lipi na jambo zuri ni lipi kupitia hii methadone. Sawa? Hadi sahii mpaka familia yangu ambao walikuwa wamenitupa kando, wamenikataa, sahii wamekubali kunirudisha nyumbani kwa ajili wameona habits zangu zimebadilika.
Sawa. Kurudisha change.
Yani I have very big change. Sawa? Kitu kinacho let down ni kuwa baada tukipata matibabu ambao ni 2 years. Sawa? Contact yetu ni 2 years, utakuwa uko clear. After these 2 years ni nini? Ni kazi ndio Shida hatupati.
Kweli.
Sasa inanibidi mtu kama mimi sijapata kazi, ninaona nikikaa nitarudi tena kwa mahadarati. Sawa?
Kabla tuende hapo kwenye kazi, hata nimjue mwenzangu pia inakuwaje?
Poa jo.
Jina labda.
Kwa majina naitwa Ibra. Mimi ni recovering addict na kufikia sasa nashukuru Mungu nilipambana na vita kupitia kule mwanzo katika yale maisha ya madawa nimetoka.
Kweli.
Sasa hii niko tayari nihamasishe tu wenzangu wale ambao bado yani hawaja, yani bado wako katika ile mawazo ya kufikiria fikiria kama anataka kuingia kwa mihadarati. Yani mimi namsihi asijaribu, kwa vile yani ndoto yako kwanza ya maisha utakuwa wewe ushaipoteza.
Kweli.
Wewe utakuwa umejiweka katika maisha moja ya kudharauliwa tu, kama vile mnaona waraibu. Wewe kama hujaingia kwa uraibu tayari waraibu unawaona. Sasa kama wataka pengine eti watamani uraibu, usiutamani ndugu yangu, nawasihi nawahamasisha. Wewe kama ulikuwa unasoma endelea na masomo. Kama ulikuwa pengine ndoto yako wataka uwe fundi, endelea na ujifunze ufundi, ukomae na ufundi. Wala usiwahi weka ndoto yako ati ukatamani mtu ati namuona rafiki yangu yavuta unga, mimi pia nataka niingie kwa unga. Usitamani kabisa, ni katika maisha ambao wajihatarisha na ni kifo umekichukua umekishikilia kwenye mkono. Maana yale maisha ya mihadarati tumeona wenzetu wamekufa tu hivyo hivyo.
Kwenye mkono.
Mtu uko na wazazi lakini unakufa kama mbwa. Mara ya mwisho unakaa mochari pale, watafuta watu wako waonekane na wako, lakini walikukataa wewe ukiwa tayari uko hai. Na wasii wale ambao pengine hawajawahi ingia kwenye uraibu wasijaribu tu, waishi hivyo vile Mungu amewajalia, wakae hivyo hivyo tu, wajaribu pia kuwasaidia wale waraibu pia ambao tayari washaingia, pia wajaribu kujitoa, wasiwatolee ukali, wasiwadhuru, maana watu tu na hivi ni vitu ambavyo vinakuta kila mmoja.
Ila asante. Acha niongee na dadangu hapa. Inakuwaje? Mambo vipi?
Kwa majina naitwa Halima Salim, mimi ni recovery addicted. Shaona nimetumia unga zaidi ya miaka 20. Sawa, nashukuru hii dawa kwanza iletwe methadone imetusaidia, tumetoka kwenye uraibu. Niko na watoto zaidi ya 5. Shaona leo sina time hata kufulia watoto, sasa niko na time ya kufua, ya kuoga. Kitu tunaomba tu ni usaidizi wa serikali tupate na sisi kutoka kujikelisha idleness, tupate kitu cha kushughulikia watoto wetu, his future.
Kweli.
Shaona
Kwenye kikao hapa nimeona kwamba mpo wengi ambao labda wako kwenye process ya recovery hiyo. Labda je, ni nani ambaye anafanya kwenye hii process, nani ambaye anawasupport labda kufanya shughuli kama hii?
there's no support tu kupatiwa dawa peke yake, lakini hakuna kitu tunasaidika zaidi ya dawa.
Kweli.
Shaona ambao sasa ndo watu wanaketi hapo idleness. Shaona
Kweli. Labda kwa mbali niulize, umesema kwamba unaweza kutumia unga kwa takriban miaka 20 hivi. Niulize bwana, ulijipataje kuingia kwenye sekta hii?
Sasa serikali tunapata kwa ajili yao jamani,
niyo niliingia kutokana na first husband yangu.
kama
Shaona mtu akamwambia atumia haina neno, na kwa sijui pia kama ni unga alikuwa ananipa, naona ni bomu navuta nini, kimbo mbona haina harufu, nikaishtukizia nimeingia 3 days nishtu imeingia already. Shaona which we need support tupate maendeleo ya kujiendeleza maisha yetu. Kwa kwenye program saizi ielekea zaidi ya miaka 8. Shaona, lakini twashukuru dawa yatusaidia, hata ile hamu ya kuvuta unga hatuna.
Basi shukrani kwa muda wako. Labda niulize, umesema kwamba uliweza kuingia kupitia kwa labda kwa first husband wako. Je, imekuwaje process ya kuweza kutoka kule imekuwaje?
Yaani sijakuelewa vizuri. Sijakuelewa vizuri.
Anaulizaje kwenye kuingia kwenye sekta hiyo ya kutumia unga na mambo kama hayo ilikuwaje, imekuwaje sasa kuanza kuondoka kule kwenye kutumia unga?
Chanzo wa kuingia kwa unga nimekwambia it's my first husband.
Na process ya kutoka huko ndo ningependa kujua imekuwaje.
Ni process nimetoka kule nimeingia kwa methadone, imetusaidia.
Imetusaidia mpaka sasa, niko na miaka karibu 8 hatuvuti unga. Sawa.
Kuna yule labda dadako, ndugu yako kule nje ambaye yuko kwenye utumizi wa unga, inakuwaje? Wewe ungependa kumshauri vipi?
Ndugu zangu wote nawaambia wote, shaona, musijaribu, hata watoto wangu niko na watoto wakubwa, msijaribu kuingia katika madawa. Sawa, madawa ni mabaya. Shaona, mimi niko na watoto wakubwa, niko na mtu ambaye amemaliza form 4. Shaona, msikutaka nini, yaani wenzangu haribike waingie katika madawa. Shaona,
Kweli. Labda tukimalizia labda niulize.
sikutaka waingie kwenye madawa kabisa. Kitu nitawaambia muache, mwacha mtu akikwambia bangi ndio hii vuta. Try to utafuta bangi yako mwenyewe uunde kama una uraibu, lakini usikubali kushare things with someone. Kuna marafiki wabaya na wengine wazuri.
Kweli.
Shaona?
Kweli.
Ha, marafiki pia huchangia mtu kuingia katika hili jambo. Shaona?
Kweli.
Yeah.
Tukimalizia kabisa, labda utueleze hizi unga ulikuwa unazipataje, nani alikuwa analetea kule?
Kwa kiletwa na mume wangu, mwisho nikatoka kwa mume wangu, nikasa nenda mwenyewe, unadhulumiwa, unafanya nini? Mwisho kutia nimeingia tu yani hivyo hivyo maeneo tu mahali pa kuuzwa tunavuta.
All the next. Mwanangu, tukimalizia, mzee mkubwa wangu, labda tukimalizia, ningependa uweze kuambia wale ambao bado wako kwenye harakati za kutumia madawa kulevya, labda ili uweze kuwahimiza tu.
Mimi nawaomba sana ambao wako kwenye harakati bado kutumia madawa ya kulevya, watie fahamu, watie akili kuwa hiyo sio njia, japokuwa ni ugonjwa sawa, lakini wajaribu kufuata njia kama hii ya kutumia methadone au kwenda rehabilitation kwa ajili ya kujinasua kwa hayo madawa.
Kweli.
Kwa ajili madawa ni chanzo cha mambo yote mabaya.
Je, wewe unahisi kwamba kwa muda wote ambao umekuwa kwenye utumizi wa dawa hizi ikiwemo unga na mengine, ni madhara ipi ambayo unahisi kwamba yamekusababishia kwenye maisha yako?
Mimi nina madhara mengi sana. Ni vile roho yangu bado iko, lakini kwa ndani mwili wangu kama wote umemalizwa.
Labda
Nimepigwa na mobu kama mara 3, 4, 5, sawa. Wameniharibu sana kwa mwili wangu, sawa. Wamevunja uaminifu wangu kwa famili zangu, hata kwa watu wote hawaniamini hadi saa hii, Kwa hivi niko kwa methadone. Wale wanaotambua methadone, ndio wamenielewa, lakini watu wengine bado they don't trust on me, wananiona bado mimi ni mtumizi wa mahadarati, utaniona.
Kweli.
Sasa ningewaomba sana na nawasisitiza wasiingie katika mahadarati.
Wasiingie kwenye mihadarati. Labda umetaja kwamba umewahi pigwa na umati, ni kipi ambacho kilikuwa kinasababisha ili?
Ndio kinachosababisha nini? Ni ile pesa ya kutafuta mahadarati, inabidi sina, ninaenda kuiba.
Kweli.
Nikienda kuiba, siku nyingine nafanikiwa naondoka, siku nyingine ninashikwa, ninapawa kichapo.
Nalipia ile nyingine.
Shaona? Sasa hiyo ndo nimesema
Changamoto. Tukimalizia kabisa, je, unahisi kwamba mtu akishaingia kwenye uraibu wa dawa za kulevya na matumizi yake, kuna uwezekano kwamba ashindwe kutoka kule ndani ama kuna process ya kurecover?
kama sahii, naamini unaweza kujitoa.
No, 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 bado ziko nyingi.
Ziko nyingi eh?
Yaani hapo tafili nice, tunaongea haki na ukweli na yale mateso tunaopata na msaada ndo tunataka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Si unaona hizi hizi nililoko nazo, nikikupa sindano nikupe na hii ni maji, nikupe na pamba moja, alafu nikupe na alcohol pad.
Mm. Aha. Eh. Aha. Aha.
Ukishajibwenga, akitoa damu atadili na pamba kufuta damu.
Eh. Mhm.
Bango due, yani bango due ni bango mbili.
Oh, bango mbili eh?
Sasa hii nikipata hii afu at least ndugu yangu do takuwa nimeridhika, yani nitakunjuka.
Okay, endelea.
Ushaona hawa ndio baba. Kitia kama hivi kete au vipi? Hata noto sitaki kipotea hata kitone, maanake yote hii da.
Maisha haya da niyo basi, ameshapata hivi hii maji tunapewa na watu wa special for injection, ushaona.
Stakeholders have expressed concern over the failure of the county governments to rehabilitate hundreds of young people who are hooked on various drugs, including cocaine, bhang, heroin, and prescription drugs. The war against alcohol and drug abuse is being emphasized as a joint effort involving non-governmental organizations, the media, parents, leaders, and religious bodies. Despite efforts to combat drug abuse, there are challenges such as the shortage of rehabilitation centers and the need for more support from county governments to implement crucial programs and provide treatment facilities. Efforts are being made to address the issue with calls for the establishment for more rehabilitation centers and outreach programs targeting the youth and school children.
Kwa ajili gani? Yashanipitikia mingi, sawa, na nimepata njia nimetumia methadone.
Kweli. Mhm. Kweli.
Na ninaona sahisi ninaweza ishi bila kuvuta, naweza ishi bila kufanya mambo yoyote, naweza ishi bila, bora nipate chakula ya kula na mahali pangu pa kulala pazuri, that's all.
Kweli.
Sawa, kitu kuna let down nini? Ni kazi. Sasa ninakuwa nini? Jobless.
Kweli.
Inabidi nimekunywa dawa lakini bado nimekaa tu hapa kwa ajili sina kazi. Naogopa nikitoka kwenda round labda ninaweza kuingia roho mbaya nikaiba kitu cha mtu nini. Sasa inabidi nikae tu hapa mpaka time yangu ya kulala ifike niondoke kwa ajili sina kazi.
Uondoke.
Lakini ningekuwa nina kazi, ningekuwa nikinywa dawa, naenda zangu job, nikitoka job naingia home nalala.
Kwa sasa huenda serikali ikaona video hii na labda shirika misaada wale ile
Reach out Mewa.
kaunti za pwani huenda zikaona video hii. Je, unahisi kwamba ungependa kuambia nini?
Ndio. Mimi ningependa kuambia tukimaliza dawa watuangalie mahali ambapo watakapotuweka.
Mm. Mhm.
Yaani kwa ufupi watuangalie kazi ya kufanya. Tuache nini? Tuache kukaa ovyo.
Mm.
Kukaa ovyo ndio chanzo kubwa cha mahadarati.
Kweli. Tupo.
Nafikiri umenielewa.
Nahisi kwamba tumekuelewa kabisa na shukrani sana kwa kuweza kutupa muda wako ili tuweze kuzungumza nanyi hapa. Labda tukimalizia, una jambo la kunena
Mimi siwezi kosa jambo la kusema isipokuwa siwezi ongea yote nikamaliza.
kumaliza?
Mimi recovering, mimi nazidi kuhusia wenzangu na kuombea Mungu ili wajiepushe wakae mbali sana na mihadarati.
Mm. Mhm.
Na wale ambao wenzangu ambao bado wako kwenye mihadarati, naombea Mungu, Mwenyezi Mungu awafungulie mwangaza ili nao pia wakazidi kuona pia hao wenzetu ambao walikuwa tukitumia nao sahii hawatumii, kwani itabidi nao wafuate ile njia ambayo watafuata zile process.
Mm.
Kuna reach out, kuna Mewa. Kwa vile yani kusema kweli haya maisha haya ya madawa,
Mm.
kuingia tuliingia peke yetu, lakini kutoka bila haya mashirika yetu ni balaa.
Kweli. Mm.
Maana wale ndo watu ambao kidogo wanaelewa vile jinsi ya kupelekana na sisi na matibabu madogo madogo pia wakatupatia huku na huku, yani ukajifili kivingine ambavyo ile guiltiness ya kufanya wewe uvute unga pia inakutoka.
Imekuwa noma. Mm. Mm.
Recovering yetu inapitia kupitia haya mashirika.
Asante sana. Labda nikurudisha nyuma kidogo, unga huu ulikuwa unaupataje wewe kama uliniambia unaitwa Matano?
Ibra.
Mimi ndio Matano, huyu ni Ibra.
Ibra, ulikuwa una access vipi kupatana na mambo kama hayo?
Unga sasa kwa vile huu uraibu haujaanza hapa na sisi ati sisi ndo wa kwanza tuliupata huko tu humu humu tu Mombasani, au vipi?
Mm.
Humu humu vichochoroni tu Mombasani, na hao wakaazi kama vile sisi ndo tuna leo unaweza akapata huyu ndugu yangu akauza, kesho nkauza mimi, baadaye ukiona madhara mwenzako yawapata, wajitoa, achana na hiyo kazi.
Kweli. Mm. Mm.
Lakini kule ambako inatoka kabisa, wallahi sijawahi jua.
Bwana, wanasema kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kwa mwisho wake, na natumai kwamba kwenye uraibu huu ama kwenye matumizi haya nahisi kwamba kuna kikomo chake na ndiko kwenye process mlio nao ndani.
Chukua sister
Ndio hiyo.
Nawatakia kila mema na Mungu awasaidie ili muweze ku
Tumechill, recovering
Una jambo la mwisho tukimalizia dada?
Sisi tunashukuru kwa vile mmekuja kututembelea na kutuhoji kuhusu mambo ya mihadarati.
from Mombasa town.
Sisi wenyewe pia tumefurahia, tumejua kuwa mwatujali, sababu sio wengi ambao wameshakuja kutuuliza kuhusu mambo ya mihadarati, ila nyinyi mmekuja kututembelea na kutuelezea, tunajua kuwa mwatujali na mwatupenda.
Kweli.
Additionally, the deployment of medics to treat recovering addicts and the subsidization of rehabilitation costs are being advocated as part of the solution. Political figures are also pledging to prioritize the establishment of methadone clinics and to provide financial support to existing rehabilitation centers through funds from liquor licenses. The surge in drug abuse in Mombasa is a pressing issue that requires immediate attention and collaborative effort from various stakeholders. Establishing more rehabilitation facilities, implementing outreach programs, and providing medical support for recovering addicts are crucial steps in addressing the public health crisis caused by drug abuse in the region.
Asante Ann. Your Excellency, nitachukua chini ya dakika 5. Your Excellency, la kwanza ni kukushukuru kuitisha hiki kikao. Asante. Kuna shida. Asubuhi tu ndio tulikuwa tunajadiliana kama labda ili tungeliita janga la nchi, almost getting to becoming a disaster. That is true, Your Excellency. And I will not stand here as the Inspector General of the National Police Service wa nchi yetu nzuri sana to be on the defensive. And Your Excellency, as I stated earlier, let this not be a finger appointing session. There is a problem. And the truth is, we are all culpable. I'm not competent to say His Excellency is culpable. But the rest of us, kusema ukweli, we are culpable. Hata wazazi, let us all of us own this problem. Jana tu mumeona kijana wa miaka 28 ameua watu 4 Kisumu. Alianza na mke wake akamkata, akaenda kwa mtoto wake wa miaka 6 akaua, akaenda kwa mjomba wake miaka 60 akaua, akaenda kwa mke wa mjomba wake 58 years. Watu 4. Kule kwangu kwa village yangu Meru, another young man killed the other day the grandmother and the mother. You all remember this incident of Kiambu. A young man killed a number of people kwa boma yao. It is a serious problem. And because of the stigma attached to this problem, many of us are not willing to talk about it. Just the other day, a couple gets to my office all the way to Nairobi. A old couple. Familia ambayo imebarikiwa iko na mali, Walikuja mpaka kule Nairobi kuja kuniona, wakaniambia, "IG, tumekataa kuzungumza na Regional Police Commander, tumekataa kuzungumza na County Police Commander." Wakaja mpaka kwangu, wananieleza kijana wetu alikuja kwa boma akiwa armed, akanajisi mke wangu ambaye ni mama yake. Amevuta hiyo kitu, ametoka, ameambia baba, "Sitaki kuwa naughty hapa, lakini families are crying." That is the truth. It is painful. Your Excellency, from where I sit, enough is enough. We cannot go beyond where we have reached. We are going to lose our generation. We are getting to a point where we are not careful, then in the near future, as I said elsewhere, tutakuwa na deputy president ambaye ni mlevi, anakula hizi vitu. Tutakuwa na IG kwa ofisi ambaye ni mlevi, hajiwezi. Tutakuwa na speaker ambaye ni mlevi, magavana ambao hajiwezi. Jameni, we must save the society. We have a beautiful country and all of us have a responsibility. Where I come from the National Police Service. Maofisa wenzangu wako hapa na ni wengi. We must, we must, we must change. We have no option. Na Kanda amejaribu kuwatetea akisema terrain ni mbaya. Terrain mbaya wapi? Ati hatuwezi fanya kazi kwa sababu terrain mbaya. Your Excellency, tumeleta hapa a new regional police commander and I've signed a performance, he has signed a performance contract with me. He has no option. He has come from Northeastern. I don't think the terrain here ni kama ya kule Northeastern. He was able to manage issues ya Al-Shabaab. Tumekubaliana sisi yako anaitwa Seda. Tuko na sisi hiyo pale Samatar. For a long time he has not arrested any drug baron. He has not arrested. I'm here on duty for about 4 days. We must get a baron within those 4 days. Samatar, we have no option. We have no option. Your Excellency, Keti, nikiongea naye ananiambia anapigiwa simu. Sasa mimi namuuliza, mimi hakuna siku tangu niingie kwa ofisi, hakuna siku waziri wangu profesa, hakuna siku deputy president, hakuna siku president amenipigia simu kuniambia usishike huyu, achilia huyu. Sasa nani anakupigia simu? What you are saying, those drug barons ni kushikwa na kutupwa nyuma ya Land Cruiser, not Subaru anymore. Na Your Excellency, imefika pahali sijui hizi face masks tumeruhusu mahabusu akienda kotini anaweka face mask, anaweka goggles kubwa, anaweka kofia, hata hujui sura, mpaka tufikirie hizo face mask si tuwaone wakienda kotini, at least hiyo punishment kidogo kuonekana na kila mtu. Sasa naona Your Excellency wengine wamenyamaza, sijui kama wanataka tuendane na face mask, tuende na hizi kofia, but lazima tu wapate aibu. So Your Excellency, we must change the way we have been doing things. We must be ruthless if we want to save the society. Kwa sababu our vijana, and you have heard the age group, 35 and below, they don't care. They don't care. I remember I was telling Professor Kindiki the other day, my village, kwa sababu wameisha na pombe. Hii pombe hii kidogo ameenda chini. Sasa nauliza mkijana, jameni, ini yako unaharibu, unaharibu ini. Anaambia ejiwe kana ini yangu, mimi ini yangu ikae kando, pombe ipite. You know that is the ignorance. Ati ini ikae kando, kwa ini inafanya nini kwa barabara ya pombe? We can't continue this way. Therefore, Your Excellency, the commitment from the National Police Service And we've started with the Kirinyaga. Deputy President amesema si mwoga, mimi sitishwi, mimi si mwanasiasa, sifahamu siasa, na hata kule kwetu, hata Meru sitaki kwenda kwa siasa, nimepatiwa kazi nifanye. Sina uoga. Maofisa wenzangu, you must make a decision. Either you want to serve our country, ukikubali hizo simu napigiwa, na utatuambia unapigiwa simu na nani. Tumeanza na kule Kirinyaga, Your Excellency, wale maofisa waliuza exhibit wote walienda kotini. Na walienda kotini wakiwa raia. Sijui kule tena waliruhusiwa kuvaa face mask na hizo goggles, wangeenda kila Mkenya aone ndio hawa maofisa wale walituuzia hiyo exhibit. So we have decided to lead by example with myself and by the service commanders. Your Excellency, the other thing we have resolved, which has been lacking, is synergy. The entities involved in this matter, we have not been working together. I'm now talking more to the chairman, NACADA. He has become my personal friend. The CEO NACADA amekuwa rafiki wangu. ODPP tunazungumuza. Judiciary, from tomorrow, Your Excellency, I'm not going back to Nairobi as I mentioned. I will be in Nairobi on Friday. We are sitting here as the National Council on Administration of Justice, chaired by the Chief Justice. ODPP will be there. The Attorney General will be there. We want to discuss what are the challenges. How can we deal with this? And Professor, I know, will be there. How can we deal with this matter differently? Because as I've said, Your Excellency, it is not business as usual. All of us must come out to fight it. Your Excellency, let's not excuses mambo ya magari hayako ya kutosha, hatuna vifaa ya kutosha, those excuses tuweke kando. Because as the National Police Service, as you procure those better equipment for us, let us not give excuses. Wenzangu, let us not give excuses. Because we have said as National Police Service, our strategy is quality, not quantity. When better remain with few police officers who are ready to work. Officer moja akipita kule Old Town, si mwoga, anashika vijana wote. Anashika barons wote. So I know the government is doing something in terms of getting us better equipment. You have promised better salaries. You have promised to look at the welfare of the officers. But as we wait for all that, let us not be complacent officers wenzangu. Na ni wengi hapa wamejaa police uniform na uniform ya ngao. Machifu, usiseme una askari. OCS yako pale. OCPP yako pale. But Your Excellency, ile shida iko kila na tuseme ukweli maafisa wenzangu, kila mtu amechunga area yake. Unapata OCS anasema mimi nakula hapa, hapa ni kwangu. Ngao chief usije, DO usije. What you've said at the headquarter level, we are working as a team under the leadership of Waziri, Professor. We work as a team. I cannot see why a DO na OCS, OCPD na DCC can't work together. So either you choose to work together or the two of you, na niko tayari, na niko najua waziri atakubali mkae hapo. Na tuko nafasi ya kutosha pale headquarter kwangu, nitakupatia ka ofisi hapo, tukae na wewe. Tupatie wengine command responsibility. I'm not intimidating any officer, but that is the truth. Many want this uniform, to put on this uniform. We are discharging a noble duty being in police uniform. But it will not be then us, natumia uniform, kujitayarisha, kujitajirisha. It will not be allowed.
Your Excellency, as I go to sit, tafadhali magavana wako hapa watanichukia, lakini unajua kuwa IG wa nchi hii is not a populist contest. I don't need to be popular. Hii mambo ya magovernors ku license mambo ya hii pombe, this is a security matter. Watu wetu wanakufa, lakini gavana akiwa pale, kusema ukweli, yeye anaangalia kura, anaangalia votes, anaangalia revenue, so the security aspect inasahaulika. Your Excellency, ninge request labda sheria ibadilishwe. Hii mambo ya licensing ya these outlets za pombe irudi vile ilikuwa zamani. Magavana, ni ukweli, hii tumefanya ni siasa, mtuachie. Otherwise we shall listen a lot more, talk less, but act, act, act. And from today, wenzangu, let your presence be felt. From today, let me start getting returns every morning on how many barons have been arrested, whoever it is, whatever status of the society, ni kurushwa kwa Land Cruiser nyuma. Hayo mengine tutaongea baadaye. Asante sana.